Kushindwa kusoma alama za nyakati ni kama kusimama katika njia panda, ukiamini bado ni barabara moja. Wakati wengine wakifanya mabadiliko, wewe unabaki pale pale, ukitegemea dunia ibaki jinsi ilivyozoeleka. Lakini maisha hayamngoji aliyezembea. Mtu aliyeshindwa kutambua mwelekeo wa nyakati hupoteza fursa. Imagine wewe unaendelea kubeba mikoba ya jana katika safari ya leo, ukidhani inakufaa sana, kumbe inakuchelewesha tu. Wengine wanapobadilika, yeye anabaki akilalamika. Wengine wanapojifunza, yeye anabaki akitetea makosa yake. Na wengine wanapoinuka, yeye anazama, kwa sababu hakujua muda wake wa kuamka ulipita. Mabadiliko yasiposomwa mapema huleta maumivu makubwa baadaye. Mahusiano huvunjika, kazi hupotea, mipango husimama, na hata ndoto hufa kabisa. Na hii ni kwa sababu dunia haina rehema kwa yule aliyekataa kuona dalili zilizo mbele yake. Hekima ya kusoma alama za nyakati ndiyo inayomwokoa mtu asipotee katika wimbi la mabadiliko. Humpa macho ya kuona mbali, masikio ya kusikia kimya, na moyo wa kukubali kwamba kusonga mbele ni bora kuliko kung'ang'ania kilichokwisha. Kwa maana anayesoma alama za nyakati hujiokoa mapema, lakini asiyesoma alama za nyakati, hakika huyu hujifunza kwa gharama kubwa sana. Naitwa Isaac Mwacha, nikutakie tafakari njema ikiwa leo ni Dominika ya tatu ya Majilio. Panapo majaliwa.